Basi leo nataka kuongea kuhusu bidii. Leo nataka kuhubiri kuhusu bidii. Na asante kwa wale wananitazama. Asante kwa wale wananitazama TikTok, YouTube na mitandao ingine tofauti. Nasema Mungu wetu wa mbinguni aweze kuwabariki. Majina yangu nimekuambia naitwa Jeremiah Ngei. YouTube naitwa Jeremiah Ngei. Mitandao yote naitwa Jeremiah Ngei. Basi ni asante sana, na nimesema ni vizuri sana kunitazama. Nataka kuongea vitu ambazo zitakustua na zitakujenga kwa mawazo. Nimesema nataka kuongea kuhusu bidii. Watu wengi sana wangetaka kubarikiwa na wanafikiri Mungu anapeananga vitu rahisi. Mimi nilianzia kuhubiri nikiwa na miaka 8, 7, 8 ndio nilianzia kuhubiri. Na niko na mifano mizuri ama ninajua sana mambo ya kungojea. Watu wengi hawataki kungojea. Watu wangetaka vitu za haraka. Wakuwe mapasta leo na wawe mamilionea leo. Waende kanisani leo na wabarikiwe leo. Lakini kuna kitu kinaitwa kungojea na bidii. Nataka tusome katika kitabu cha Methali 10. Methali 10 mstari wa 4. Ndio tunataka tusome na wewe ukiwa hapo nyumbani. Methali 10 mstari wa 4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii humtajirisha. Akusanyaye wakati wa hari ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Lakini anaotia bidii kutafuta, anaotia bidii kwenye kutafuta huwa anafurahisha wazazi wake. Lakini yule mtoto ambaye hawezangi kufanya kazi ni mtoto mwenye kuaibisha. Wale watu hawapendi kuchoka, wanataka chakula, wanataka chakula, wanataka kuwa na magari mazuri, lakini hawataki kugharamikia. Huyo mtu huwa ni mtu wa aibu, watu wa kuchangiwa. Saa zote wanataka kupatiwa, saa zote wanataka kugawiwa, hawataki kufanya kazi. Huyo mtu Biblia inasema ya kwamba ni mtu mwenye kuaibisha. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba atendaye kazi, yule mtu anatenda kazi kwa bidii, Mungu huwa anafanikisha mikono yake. Mungu huwa anatajirisha mtu mwenye bidii. Na ndio maana utakuta, enda Nairobi, hapa Nairobi utakuta msichana ako na miaka 21, miaka 21, miaka 19, anazungusha kahawa na mandazi Nairobi. Anasema kahawa moto, kahawa moto na chai, chai nzuri, kahawa moto na mandazi, kahawa moto na mandazi. Yule msichana baada ya miaka 3 anajengea mama yake nyumba ya maana, anajengea mama yake nyumba ya maana, na baada ya miaka ingine 5 ananunua gari. Kwa sababu ya bidii. Lakini wale wasichana wa makucha na manywele, wasichana wa matako kubwa, wanataka wakuwe na matako kubwa. Na ndio mara siku hizi unaona Waisraeli wanafikiria ati ukiwa na matako kubwa ati hiyo ndio unatisha. Kukuwa na matako kubwa hiyo siku hizi hakuna mtu unatisha. Either utishe mama yako. Matako kubwa hakuna mwalimu anataka kuona matako yako. Hakuna. Saa hii dunia ya leo watu wanataka kuona msichana mwenye bidii. Watu wanataka kuona msichana mwenye akili. Watu hawatishwi na uongo na makucha. Hiyo ilipitwa na wakati. Hiyo ni old version. Makucha refu na manywele. Hiyo ni hizo si vitu zimepitwa na wakati. Dunia ya leo inahitaji mtu mwenye bidii. Enda Nairobi, utakuta kasichana akana mzazi, akana mama, akana baba, kanafanya kazi usiku na mchana. Utakakuta saa 5 ya usiku kanatembea Nairobi kakiuza kahawa na mandazi. Na utakuta the same same msichana wa rika yako ako na miaka 21, ako na nyumba, ako na miaka 21. Mwingine ako na miaka 23 na ako na gari yake ana drive. Na wewe bado unasema wewe ni mtoto. Ukifikisha miaka 20, wewe ni mama, wewe sio msichana.
Wale wasichana mnanitazama na mko na miaka 20. Wewe miaka yako imeenda. Miaka yako imeenda. Ukifikisha miaka 50 kama una pesa, uko na shida kubwa sana. Miaka inaenda. Tatu mzembe mzembe. Jifanye wewe ni mtoto. Jifanye wewe ni mtoto. Wewe ni slay queen. Dunia ya leo itakuibisha. Kama wewe ni kijana, unakuta kijana ako na miaka 27, kijana ako na ndevu kubwa, anaitisha mama yake ugali na chai asubuhi. Shame on you. 27. Na bado unangojea ile ugali mama yako alibakisha usiku akuwekea asubuhi na chai. Kisasi. Dunia itakufunza. Dunia itakufunza. Na hii dunia haina huruma. Hii dunia haina huruma na wewe. Hakuna mtu atakuhurumia hata uende wapi. Hakuna mtu atakuhurumia. Utaishi kusema wewe ni mtoto. Wewe ni mtoto. Utaishi kuitwa kabebi na kama mimi. Na wewe ni shosho. Wewe ni mzee. Kosa kufanya kazi. Nitafanikisha mikono ya mwenye bidii. Nitatajirisha mtu ambaye anatafutanga. Ukiwa na bidii huwezi ukalala njaa. Ukiwa na bidii huwezi ukakosa chakula. Ukiwa na bidii huwezi ukakosa ya kulipa nyumba. Andika hapo. Sasa niko na plot yangu. Watu wanasemanga mimi ni mwizi. Mimi nitawaibia sana kama mimi ni mwizi. Wengine wanasemanga ni mimi ni wa Illuminati. Si wewe uingie Illuminati hata wewe. Tufanane. Ni wa Illuminati, ni wa Illuminati. Si uingie hata wewe. Ni wa mapepo. Si uko na mapepo. Mungu wako ako na nini? Wewe ni mzee. Kama uko na miaka 20s na unasema wewe ni mtoto, wewe ni mtu mzee sana. Wewe ni msozo na guka. Ukifikisha miaka 25 na una kitu, wewe ni msoso. Mimi ndio nimesema hivyo. Wewe ni soso. Ukifikisha miaka 30 hufai kukomboa nyumba. Miaka 30 na 40 na 50. Unafaa Mungu amekubariki. Nitafanya kazi. Wacha nikuonyeshe ile kazi nitafanya mwaka huu. Hii mwaka nitafanya kazi, yule mfupi apande mti aniangalie. Bidii. Maandiko yanasema nitabariki kazi ya mikono yako. Nitabariki kazi ya mikono yako. Lakini mtu mlegevu kazi yake anaishingi akiwa maskini. Ni maandiko. Fungua kitabu cha Methali 10 mstari wa 4. Yule mtu mnyonge atakangi kufanya kazi, anaishingi maisha ya kukula pesa za watu. Lazima achangiwe. Lazima ulale na mwanaume ndio akupatie unga na sukuma na matumbo. Matumbo. Watu wanalala na wewe wakupatie matumbo na ugali. Sio ukuwe pastor kama mimi. Uokoke. Watu wanaume watakutumia wakupatia ugali na matumbo ulale kwao. Watakutumia. Na mwanaume akishakutumia anaonanga wewe ni useless. Andika hapo. Kama uko na mmoja. Mwanaume akishakutumia ni hivyo. Anakupatianga ugali na kideri. Hiyo tu, hakuna kitu kingine anakupatia. Na 200. 200 ya makucha na manywele na maringo mingi. Mama, uko na miaka 30 na unasema wewe ni msichana, wewe ni mzozo. Kijana uko na miaka 30 na unasema wewe ni kijana mdogo. Oh my God. Andika hapo. Miaka inaenda. Ukifikisha miaka 50, miaka 60, unaanza kuzunguka kwa makanisa, unasema umerogwa. Umerogwa na nani? Hakuna mtu amekuroga. Wewe ndio ulijiroga. Na hujaokoka. Hujaokoka. Kwanza mimi nashangaanga sana na wale watu wanajiuza. Mtu anajiuza na analala njaa. Mtu anajiuza na hata hana gari, hana ploti. Ni masakura. Wanaume watakupatia sakura. Hakuna mwanaume kwako atakupatia kitu ya thamani. Andika hapo. Na yule mtu anajiuzanga analea watoto wake. Hao watoto wanakuanga machokora. Ukijiuza ule mtoto, huyo mtoto anakuanga chokora ya mtu. Ndio uandike hapo. Ukiuza mwili wako ule mtoto, andika hapo. Mtoto wako lazima atakuwa chokora. Yaani, fanya kazi na mikono yako. Fanya kazi na mikono yako. Mungu akubariki. Na ndio maana nilisema kama watu wanakufanga waking'ang'ana, mimi nitakufa niking'ang'ana. Nitakufa niking'ang'ana. Nitakufa niking'ang'ana. Lakini hakuna mtu atakayeona nikimuomba unga. Hakuna mtu nitamuomba majani. Hakuna mtu watanichukia, lakini sitawaomba unga. Watapigana na mimi, lakini hawataona nikiteseka. Wacha watu wakuchukie kwa sababu maisha iko hivyo. Maisha iko hivyo. Nataka tuendelee na nikuonyeshe vile Mungu anafanyanga kazi. Nimesema leo siongei kuhusu kitu kingine, ninaongea kuhusu bidii. Asante sana kwa wale mnaendelea kunitazama. Tishwa na mtu ambaye anaofanya kazi. Watu wengi wamezunguka wakiombewa, wanangojea Mungu atoe chakula mbinguni awaletee. Wanangojea Mungu alete vitu kutoka mbinguni awaletee, ndio waone kuna Mungu. Watu wengi hawataki mambo ya kuchoka, wanataka kuletewa kutoka mbinguni. Mungu akuletee ugali na cabbage kutoka mbinguni, akuletee hapo kwa nyumba yako. Utateseka sana na utachukia watu sana, na utachukia watu na utahangaika sana wewe. Wewe hutaki kufanya kazi, utahangaika kwa hii dunia. Hii dunia haina huruma. Nakwambia hivyo. Mimi ninaongea kuhusu bidii ya mtu. Na ndio maana watu wanashangaanga kwa nini Ruto analia. Ruto akikumbuka ile mateso amepitia ndio akuwe president. Oh my God. Analia akikumbuka ile mateso amepitia, analia. Watu wanafanya kazi. Watu bidii. Naongea kuhusu bidii. Ukiwa na bidii hautalala njaa. Ukiwa na bidii hautakosa chakula. Na mimi napenda sana watu wanasemanga Pastor Kanyari ni muongo. Mimi napenda Pastor Kanyari. Yaani Pastor Kanyari anadanganya watu na 310 kuliko wewe una kitu. Watu wanasemanga mapasta ni wa uongo. Si wewe uende udanganye hata wewe upate kitu. Wewe ni uongo yako kile inafanyanga ukweli yako. Kama mapasta ni wa uongo, si tuonyeshe ukweli wako. Mapasta ni wa uongo, wewe ni wa ukweli. Tuonyeshe ukweli wako. Watu wanasemanga mapasta ni wezi, ni mikora. Wewe ni wa ukweli basi. Bidii. Bidii inafungulia mtu mlango. Bidii. Unakutananga na msichana anaendesha Prado. Ukisimamisha huyo msichana, muulize na msichana uko na miaka ngapi? Anakuambia mimi niko na miaka 28. 28. Yaani msichana hajaolewa. Namuulize uko na watoto wangapi? Anakuambia watoto wawili. 2 children na ako na Prado na hajaolewa. Ako na miaka 28. Bidii ya mtu. Na nimekwambia ukiwa na bidii hakuna mtu atakupenda. Watu wanataka kuona ukiteseka. Watu wanataka kuona ukihangaika. Si watu wanafurahia wakiona ukiteseka. Hakuna mtu anataka kuona ukitajirika. Ndio maana hata ukiona kijana anahubiri watu wanasema ni wa uongo. Wanataka kuona kijana akivuta bangi. Wanataka kuona ukihubiri. Wanataka kuona mtu akiteseka. Kijana kama mimi akihubiri wanasema ni wa uongo. Si watoto wako wakuwa wa ukweli, kubafu wewe. Na ni wavuta bangi. Watakufa wakivuta bangi watoto wako, shetani wewe. Wakufe kama umbwa. Watu huwa wanakuchukia ukiwa na bidii. Maisha iko hivyo. Maisha iko hivyo. Nataka tuendelee na nikuonyeshe vile Mungu anafanyanga kazi. Nimesema leo siongei kuhusu kitu kingine, ninaongea kuhusu bidii. Asante sana kwa wale mnaendelea kunitazama. Tishwa na mtu ambaye anaofanya kazi. Watu wengi wamezunguka wakiombewa, wanangojea Mungu atoe chakula mbinguni awaletee.
Wanangojea Mungu alete vitu kutoka mbinguni, awaletee ndio waone kuna Mungu. Watu wengi hawataki mambo ya kuchoka, wanataka kuletewa kutoka mbinguni. Mungu akuletee ugali na cabbage kutoka mbinguni, akuletee hapo kwa nyumba yako. Utateseka sana na utachukia watu sana, na utachukia watu na utahangaika sana wewe. Wewe hutaki kufanya kazi, utahangaika kwa hii dunia. Hii dunia haina huruma, nakwambia hivyo. Mimi ninaongea kuhusu bidii ya mtu, na ndio maana watu wanashangaanga kwa nini Ruto analia. Ruto akikumbuka ile mateso amepitia ndio akuwe president. Oh my God, analia akikumbuka ile mateso amepitia, analia. Watu wanafanya kazi, watu.